Mihogo haikai vizuri kwenye pakacha, seuze tumboni. Itakuwa ni jambo la kushangaza kwa mihogo ipangike vizuri pakachani. Kawaida yake ni kuwa unaiweka tu ienee na ibebeke, ila kwa kukaa vizuri ni vigumu. Ukila mihogo kisha tumbo likuume, usishangae sana, na wajuzi watakufanyia mzaha kuwa mihogo kama haikai vizuri pakachani, sembuse tumboni. Kuna baadhi ya watu ambao hulka zao zinajulikana nyumbani na mitaani, hivyo ni watu ambao mtu unafaa kuwa makini kuwa nao, kwani mara huharibu mambo ima kwa matamshi yao au hata kwa vitendo vyao. Ila wapo baadhi ya watu wanaosisitiza kuandamana nao, na hasa katika maeneo ya heshima, kisha anapoaibishwa kwa matendo au maneno, basi anajifanya kushangaa, ila muda wote huo alikuwa anajua kuwa anatembelea uzi, yani wembamba wa njia ambayo mara unaanguka. Hivyo kila apatikanaye na hayo kwa kuandamana na tu asiyetabirika au mtu asiyetabirika, basi anakumbushwa kuwa kama mihogo haikai vizuri pakachani, itakaa vizuri tumboni. Na hiyo ndio akiba maneno.